Sheria na mjilinde kila wakati. Touch glove.
Sawa, wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda kwenye round ya kwanza.
Hakika ni pambano pekee kwenye usiku huu wa viwango ambao linahusisha wanawake kwenye mapambano haya ya usiku wa viwango ambapo Halima Vunjabei dhidi ya Halima Bandola, pambano la round 6.
Second, weni faster bwana.
Huyu hapo ndio Vunjabei mwenyewe ambaye amesema kwamba bwana, wewe utanieleza jina la Halima ulilitoa wapi, na huyu hapo ni Halima mwingine, Halima Bandola, pambano la round 6.
Sawa, kule. Gamshiti kwa wapi?
Tuone je, huo ugomvi wa kuwania jina, kuna mtu atabadili jina hii leo?
Box.
Sio mchezo.
Inavutia sana. Unajua kuna wakati unatafuta tu kwamba uchokozi uko wapi, ni mchokoze namna gani? Kwa hiyo tunapigania jina.
Itabidi
Halima
Moja kati ya mambo ambayo naona Halima atayafanya ambayo Bandola hapendi kufanyiwa ni zile ghasia.
ya kufosiwa.
Yaani Bandola hapendi ghasia. Yeye anapenda ana move, anatembea tu, anatembea na jab, anatembea na jab.
kumlazimisha apigane.
Na Vunjabei ana nguvu. Kwa hiyo unaona ni mtihani mwingine mgumu kwa Bandola kuabsorb hiyo power ambayo Vunjabei yuko nayo.
Haya, tuone kitu ambacho kinatokea kwa bila shaka unaendelea kufurahia na kuenjoy hapo ulipo, popote pale ulipoangalia. Wameanza moja kwa moja kubadilishana punches, na faida kwa upande wa Halima Bandola ni pamoja na urefu wake, kama akiamua kuitumia jabu, angalia hataki kumweka karibu, lakini Halima Vunjabei anaendelea kumweka, anataka kumweka karibu zaidi na anataka kubadilishana punches, lakini ni kitu ambacho je, kitawezekana? Ni raundi ya kwanza hii. Tazama
Na kumtazama Halima kwamba anacheza kwamba ana confidence zote, kwamba hana uoga, kwamba anaingia aenda kupiga. Sio kwamba bondia anapiga anapiga pigia nje, hapana, anapiga ngumi ziko na sasa hata punch ikimpata opponent wake inakuwa punch na uzito. Kwa hiyo
Halima ni kama anaona kwamba mimi namuweza Halima Vunjabei.
Anamforce kwa sababu anajua weakness ya Bandola ni huwa hapendi fujo fujo, yani hapendi fujo. Yeye anakaa anapiga kama hivyo, ana move kama hivyo, anapigia mbali, ana move, yani ndio mchezo wake. Hasa mtu kama huyu ambaye hapendi kupigana, ni kumforce. Yaani umlazimishe ayaishi maisha ambayo yeye hapendi.
Halima Vunjabei moja kati pia ya jambo lake zuri sana, ana target nzuri kwa pale ambapo anaamua kupeleka punch yake, lakini pia ni mzuri sana kwenye miguu na uvumilivu pia. Angalia hiyo overhand ambayo imepita, jaribu kumtafuta, na kitu ambacho Halima Bandola anakifanya ni kumweka mbali kidogo. Raundi ya kwanza ikiwa imekamilika, pengine nikipata tathmini ya Ibrahim Class kwa kile ambacho amekiona.
Mwisho round ya kwanza, nikukumbushe tu kwamba hii ni bauti ya Halima na Halima, ambapo kwenye red corner ni
Tazama hapo, jaribu kufika ile
Ukimwangalia Bandola ni bondia ambaye anapiga ngumi ambayo hana uhakika.
Halima Vunjabei akiwa na kamba zake nyeusi, of course, na rangi ya kijani pamoja na manjano huko pembeni.
Kwa hiyo ngumi za kwa zinapea, hata kama ikikuta Halima inakuwa ina punch ya kumtikisa. Maana Halima anacheza
Katika blue corner ni
Bandola yake imeandikwa kwamba yeye amezaliwa kupambana tu, born to fight, ndiko pale.
Box.
na chingine Halima ana sifa, Halima Vunjabei ana sifa kwamba yani haogopi ngumi. Kwamba hata akicheza bondia yote yeye muda wote anakuwa na confidence kwamba nataka nikashinda, nikapige na kweli aenda kupiga target inavyotakiwa.
Haya, Halima Vunjabei ni huyu ambaye nguo zake zote karibia unaangalia rangi nyeusi, nyeusi hivi.
Piga hapa kati nzuri sana.
Nice.
Haya, tutaangalia nani ambaye jaribu kumtafuta kwenye body punch, akapanda kidogo juu. Haya, hapo ndo kitu ambacho anakipenda zaidi Vunjabei kumweka karibu. Angalia hiyo overhand ambayo imefika, lakini bado. Haya, endelea kutafutana dada zetu hawa wakionyesha umahiri wao, wakionyesha umahiri wa namna gani hasa napaswa kupambana. Halima Vunjabei ambaye pia ana mapambano ya ndani pamoja na nje ya nchi, hata pambano lake la mwisho ambayo alipoteza toka nje ya nchi kucheza.
Na naona raundi hii ya pili Bandola ame switch stance.
Oh.
Anacheza na mguu wake wa kulia zaidi kama southpaw.
Yeah.
Pengine labda mikono yake umwambia sasa, hebu jaribu kufanya kitu cha tofauti.
Naona
Ingawa amerejea pia kwenye stance yake ya kawaida.
kabisa Halima kama anataka kumaliza pambano mapema. Kwa sababu naona Bandola kabisa atakurudi kushachoka, yani mambo yamekuwa mengi.
Vunjabei kitu ambacho anafanya ni kulazimisha kile ambacho anakihitaji kukifanya.
Na ukiangalia amekuwa akiingia kwa nguvu kwa sababu amegundua Bandola hana power ya kumsumbua. Amekuwa akiingia bila tahadhari yoyote, anaingia ndani ili kumforce kuitoa fight nje kuileta ndani, kumlazimisha Bandola asiwe comfortable sana kwenye ring.
Chop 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 chop. Acha kumbatia, pigana, acha kuongea bila chop.
Na ukimwangalia Bandola yani footwork yake ishapotea kama kasha, yani miguu ishachoka kwamba tunaweza kukimbia kama la kwanza.
Sasa itampelekea Halima kushinda mapema fight kwa sababu
Na Halima anajaribu kuicounter jabu yake, round ya pili ikiwa imekamilika kwa vizuri sana. Halima Vunjabei alikuwa anajaribu kuicounter.
Tumeshuhudia ngumi nyingi zikiwa landed kama hivyo, hiyo overhand right imetua kwenye upande wa kushoto wa Halima, na kwa sababu ukiangalia mkono wa mbele wa Bandola umekuwa haukai juu kukava eneo la taya, kukava upande wa juu wa kichwa. Amekuwa yuko wazi upande wa kushoto kama hapo, na ndio upande ambao Vunjabei ameutumia ku land punches nyingi sana.
Hebu tuone mambo yatakavyokuwa. Halima Vunjabei huyu ambaye bukta yake na njano hivi na nyeusi, angalia ameingia kwa kasi sana na akijaribu kucounter ile jab ya Halima Bandola na kumweka karibu. Tazama hawa wameamua za kuoneshana makali hapa, kweli wanawania jina la Halima. Nani Halima halisi? Tazama, hakuna anayeogopa.
Naona bado Bandola ameendelea kuwa vulnerable sana upande wake wa kushoto. Mkono wake wa kushoto ambao ndio mkono wa mbele umekuwa ukitoka urejee kwenye eneo lake, ukitoka unashuka chini badala ya kuja kukava eneo la juu, ili kuiblock hiyo right hand ya Halima, lakini amekuwa afanyi hivyo.
Na chengine Halima
Kama hivyo umeona.
Tazama Halima Vunjabei kitu anachokifanya ni kumfuata kwa karibu zaidi na kurusha punch ambazo pengine kama ikifika sawa, lakini ikipita hata na upepo atakuwa pengine anahisi kwamba ina uzito wa namna gani.
Na chengine Halima angebadilisha kidogo style ya kuingia kwa sababu Bandola kama kashaizoea, lakini Bandola naye ashachoka kabisa, miguu haina nguvu tena, kwa hiyo hata kukimbia shule kimekuwa Halima anatumia kumforce Bandola imadi tu azidi kuscore yeye. Na Bandola akiforce kama hivyo kabisa kabisa anapotea kabisa. Lakini nzuri, wanaenda vizuri.
Haya, pambano la tatu siku huu, Halima Vunjabei dhidi ya Halima Bandola toka hapa Ubungo Plaza. Naam Ibrahim,
Na vile vile Vunjabei yani angejaribu kwamba asiingie mzima mzima, anaweza kutana vichwa kwa sababu anaingia moja kwa moja mpaka anaenda kumvaa mwilini. Kwa sababu hiyo sometimes huwa inatoka cutting, anaweza kugongana vichwa ikatokea hivyo. Lakini angebadilisha style ya kwenda kumpiga vidogo kidogo ampoteze maboya, lakini asiingie na style hiyo hiyo moja kwa moja.
pamoja na kumweka mbali Halima Vunjabei, lakini sioni Halima Bandola ile jabu yake ambayo alikuwa akiitumia kwenye raundi ya kwanza Aidan.
Yeah. Na ndio jambo ambayo of course amekuwa hana power pia. Sababu amesha feel ile power ya Bandola haina madhara kwake. Anapoingia anaingia na mforce, anaingia na right hand yake. Na amekuwa ingia na jab mara nyingi. Anaingia akiingia na right, anaingia na right hand ambayo amekuwa akipiga kwenye upande wa kushoto wa Bandola ambao umekuwa uko wazi muda mwingi.
Na moja kati ya kitu kingine ambacho nimekiona Halima Bandola, kona yake Halima Bandola anatakiwa wamueleze kitu gani hasa.
Hapo Halima mdao kashafika ndani tayari, anapiga combination.
Haya, raundi ya nne hii kati ya raundi sita ambao tunaenda kuzitazama, bado mchezo wa Halima Vunjabei ni ule ule. Mimi nakuja kulitafuta jina langu la Halima kutoka kwako, na unieleze hili jina umelitoa wapi? Nani alikupatia hili jina la Halima? Lakini bwana, jina hili si tulipatiwa na wazazi sisi wote, au sisi wana si wa jina? Sasa shida ni nini? Mtu akiwa jina wako unaona kama ni rafiki wako wa karibu, mtu unayefahamu majina. Lakini sasa hawa imekuwa tofauti. Wakati tukienda kuwafanyia yale matangazo au majigambo yao yale, wasema watatueleza huyo jina la Halima lilitoa wapi au Halima halisi ni nani?
Yeah.
Halima Vunjabei dhidi ya Halima Bandola. Na kitu ambacho amekuwa akitumia Halima Bandola ni pamoja na hiyo mbinu yake, mwa karibu anajaribu kumkumbatia hiyo hapo.
Na pia Halima Bandola kiangalia anaingia bila guard, yani muda wote yuko open na guard sana. Kwa hiyo hata Halima akirusha ngumi lazima impate.
Halima Bandola ni kama anataka kuja kulimaliza pambano baada ya kuona kuna right hand ambayo alishusha na ikawa imemiumbisha hivi Halima Bandola. Lakini moja kati ya sifa yake pia Halima Bandola ni pamoja na uvumilivu, na anarudi ana uwezo mkubwa sana wa kurejea kwa haraka endapo hali ikiwa tofauti. Tazama punch ambazo zinamkuta huyo hapo, angalia namna ambavyo anaenda, ni kama Halima Bandola. Kitu ambacho anakifanya hivi sasa, naye anajaribu kurejesha, lakini Halima Vunjabei anamwambia hapana, kama tulivyokubaliana. Halima, jina Halima ulilitoa wapi? Ndugu yangu, jina Halima ulilitoa wapi? Haya, na hii kumwoa karibu zaidi ndio hatari.
Ya, Yoshikifaa Vunjabei angemweka mbali kidogo, yani simsogelee kwa sababu amkamate.
Yeah.
Kwa maana ilikuwa rahisi kwake kumaliza, kwa sababu akienda pale akipiga kashaingia ndani kashakamatwa, kwa hiyo anazidi mpinzani anazidi kupumzika. Tena kwa sio nzuri sana, lakini inaenda vizuri. Wapiganaji wanacheza mchezo mzuri, inaonyesha kwamba mmefanya mazoezi vizuri.
Kiri Halima Bandola baada ya kengele kulia, inawezekana akawa ni moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakisubiri kwa hamu sana.
Kumbuka kwamba ni bout ya raundi 6 ambapo red corner ni Halima Vunjabei akiwa Tanzania kutoka urembo wa Kigani
Hakuwa na mwenendo mzuri kwenye raundi hii. Aida ni Mlimila.
Yes, na umekuwa ni mwendelezo kwa sababu ameruhusu ngumi nyingi sana, kama unavyoona kwenye highlights hapo, amekuwa wazi, kichwa kiko wazi, kwa imekuwa ni rahisi kwa Vunjabei kuland punches nyingi sana.
pembeni. Katika blue corner ni Halima Bandola, yeye akiwa track zake za light blue zikiwa zimechini zile meupe pembeni. Wadhamini wetu pamoja na GX Bright Tires, Super Corner Ujanja Safi Kabisa, About Boxing Kinyama, Our Mondo Arusha na vile vile pale Roxy Mwanza.
Kitu kikubwa ambacho nimeona kwa Bandola amekifanya Vunjabei ni kufanya isitoke, akaanza kusurvive. So ametuonesha ujanja kwenye nyakati ngumu, lakini na uvumilivu pia.
Halima, mboka umeanza mapema kushangilia. Kaanza kuwashangilia mapema bwana yeye.
Wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo
Amsha amsha jamani, mambo yashakaa sawa
Ya,
tunakwenda
sawa.
majibu kashapata tayari.
raundi ya 5.
Raundi ya tano sasa, ikisalia raundi moja tu kukamilisha zile raundi sita ambazo kina Halima hawa wanatuonesha. Huyo hapo Halima Vunjabei kufika tu kaanza na kazi ya moja kwa moja ya kuendelea kupambania jina lake. Huu ni usiku wa viwango na bila shaka yote unaendelea kufurahia, na dada zetu hawa wanatuonyesha viwango namna gani hasa vya mchezo huu wa Vitasa Masumbwi unaendelea kuwa namna yake na kupendwa zaidi. Angalia hiyo overhand ambayo ilikuwa imefika tena, hand imepita patupu.
Hii inaonyesha kwamba mabondia wote wamefanya mazoezi vizuri, wako vizuri.
Angalia huu moja kati ya mchezo ambao naupenda kama huo, kama anakuwa anakuvizia hivi. Halima Vunjabei.
Kinachomkosti Halima Bandola kwamba yani ana uhakika anachokifanya. Hata kama kurusha jebu arusha kama anaenda kuenda kujaribu na njoo, njoo, yani una uhakika kwamba anaenda kuenda kama nakumtishia tishia. Lakini anachofanya Halima Vunjabei kwamba yeye anaingia moja kwa moja, anaenda kufanya kitu cha uhakika ndani.
Kama Halima Bandola angekuwa na punch yake ina power, pengine labda angeweza kumzuia hiyo hali ya Halima Vunjabei kumfuata kila muda.
Yeah. Ingemstopisha kwa sababu angeingia off ya.
Ingawa pia moja kati ya mistake ambayo nimeona Bandola Amini Vunjabei ameendelea kufanya ni kwamba amekuwa akiingia ndani akai sana muda mwingi. Amekuwa akiingia papa anatoka. Akiingia papa anapiga anatoka. Kati tayari opponent wake ameonekana hapendi kuchezea ndani. So anachopaswa kufanya ni akiingia ndani ni kubaki humo ndani kumpigia kutokea ndani humo humo ili kumfanya asiwe comfortable kabisa.
Na ukiangalia Bandola ni bondia mwenye mikono mirefu, Halima ni mfupi, afu mikono yake mfupi kwamba akishapitisha mkono Halima akishaingia ndani, yeye mpaka arudishe mkono nyuma arudishe, Halima akishafika ndani akishapiga combination. Kwa hiyo mabondia wanaenda vizuri, wamezidi na ujanja.
Haya, raundi ya tano hii ikisalia raundi moja pekee, na kwenye raundi hii ya
Oh.
Na
tano
Piga nzuri sana.
right nzuri ya Bandola imenasa kwenye target.
Ya. Ingekuwa naenda hivyo ingekuwa
zote unaweza ukaangalia mambo jinsi yalivyokuwa. Ana kazi pia ya kujiuliza Halima Bandola, wanasema kwamba sekunde tu inatosha kubadilisha kila kitu ambacho kimepita kwenye raundi zote hizo.
Ulingo, tunakwenda kwenye raundi ya 6 na ya mwisho.
Kwa hiyo ndo mchezo wa boxing jinsi ulivyo, una maajabu yake. Ukashangaa pa punch kanasa,
ukiangalia Halima ni mtu wa yani kawa ni mtu wa kwanza muda wote Halima. Kama ni mtu wa kwanza. Ya.
left nzuri sana ile, baada ya kutengeneza engo peleka bwana, ulicheza bwana wewe.
Ukiangalia Bandola naye sasa hivi kaingia na manjonjo.
Ah, sawa, kumbe unacheza Halima eh?
Ah.
Hapa ndio kucheza, hapa unakuja kupigana, basi twende ucheze, endelea kucheza. Alichezesha mabega yake yale.
Kwamba wanachokifanya hakifanyi kazi.
Hiyo kama unamtoa kwenye mchezo.
Ah.
Gadi nzuri ambayo aliweka, lakini kaacha sura yake tena. Bandola kiasi kwamba amempa nafasi Halima Vunjabei kufanya kile ambacho anataka kufanya kwenye round hii ya sita na ya mwisho.
Naona Bandola kabadilisha mguu. Kwa kumchezea Sospo kwanza.
Bado mtihani unakuwa unasema pepa gumu, pepa la kina Halima hili.
Hapo inaonyesha kwamba mabondia wote kwamba wamefanya mazoezi vizuri. Kila mtu yuko fiti, pumzi anayo.
Sema angalia namna ambavyo Halima Vunjabei anajaribu kuendelea kulazimisha, na ni kama alikuwa anaitafuta KO kwa nguvu. Sema hata kwenye raundi hii naweza nikapata chochote kitu.
Yeah, kwa sababu knockout ni issue ya sekunde tu. Ngumi ikinasa kwenye target, mtu anashuka chini.
Mfano Halima yakashalimaliza mapema, ila anachokosea kitu kimoja kwamba akipiga ngumi zake anaingia moja kwa moja ndani, anaenda kumlalia kule. Ajabu kwa anapiga snap in out in out ingekuwa nzuri. Angekuwa msogelee, yani asimsogelee ndani, mpaka akamshike. Pale ya na kapiga vizuri.
Halima Bandola pia gari yake inakuwa ni si nzuri sana pia.
Ya bado sio nzuri.
Kina Bandola sasa hivi kaamka naye anarudisha mashambulizi Bandola. Na ndio tupigane.
Raundi ya sita na ya mwisho pambano likiwa limekamilika na wote wanakumbatiana, wakina Halima wanasema bwana, tumeonyesha kweli ilikuwa ni usiku wa viwango kwa Halima Vunjabei. Tazama mambo jinsi yalivyokuwa, kiukweli kwamba ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa upande wa Halima Vunjabei kumuonyesha Halima Bandola kile ambacho siku zote amekuwa akifanya bora zaidi kwenye mapambano ambayo yamepita, lakini tazama Halima Bandola yeye anaendelea kutamba. Huyu hapo Vunjabei.
Naam, baadhi ya staff wa Azam Media.
Yes.
Yes.
Usiku wa viwango ndio huu hapa, kwanza umeanza. Viwango mmeweza kuviona kama kawaida. Mkononi kwangu ninaona matokeo kutoka kwa majaji baada ya raundi sita nzuri kabisa za Vitasa. Judge namba 1, Judge Pendo Njau, yeye ametoa point 60 kwa 54. Judge namba 2, Judge Modest Rashid, yeye ametoa point 59 kwa 55. Judge namba 3, Judge Habibu Mkarafu, yeye ametoa point 60 kwa 54. Kwa kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa unanimous decision ni kutoka red corner, Halima Vunjabei.
Anaandika rekodi ya pambano lake la 13 sasa akiwa ameshinda.
Azam TV, burudani kwa wote.